Imeandikwa karibia na magazeti yote, lakini nimependa jinsi ilivyoandikwa na gazeti ya Nipashe ukurasa wake wa 5. Inasema mabasi yashikiliwa kwa kutoza nauli kubwa na kutotoa risiti za kielektroniki. Sasa wajua, majuzi LATRA ilitangaza kuanza rasmi kwa nauli. Bizo ukisafiri huko ni kilio.
Tarehe 8.
Yaani wanakuangalia tu hivi usoni. Sio ngapi? Bariadi.
Yaani wana take advantage, eh?
Bariadi, hujajua nauli zimepanda. Kuangalia anaangalia una saa na pete hiyo ya dhahabu. Sema nauli 12,000.
Utaki?
Sema pisha bana. Yaani huko nauli watu wanajikadiria.
I say?
Kuangalia tena hivyo akaona mama na watoto na lazima kusafiri kwa lazima huyo. 15,000. Sasa nauli kidogo ni changamoto.
I say.
Yaani nauli sasa hivi watu wanajipangia.
Shagala bagala.
Yani mpaka nikahisi na mimi ninunue Costa nini?
Shamba la bibi.
Maana huko watu wanaokota hela bwerere. Sasa LATRA of course zipo kwenye mikoa.
I say.
Nafikiri LATRA waone jinsi gani wanasimamia hili zoezi.
Yeah, wasimamie zoezi hili.
Vinginevyo wananchi wataumia kweli. Na sasa hivi unajua mvua zinanyesha.
Yeah.
Kwa hivyo wakati huko pale ushapigwa mvua ushaloana, alafu anakuja konda anakuambia nauli imepanda, wanakuangalia tu, tupe 14,000.
I say.
Tupe 7,000, sema hapo mtu akwenda kwa 3,000. Kwa hivyo moja ya maeneo ambako watu wanalizwa kweli kweli ni vijijini. Sababu unajua vijijini mara nyingi mtu kuja kusafiri, maana safari ni ya lazima.
Yeah.
Unajua vijijini watu wasafiri safiri tu.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo watu wanapigwa kweli kweli.
Yeah.
Unaambiwa kutoka Meatu kuja mpaka Bariadi ni shilingi 15,000. Wakati kawaida ilizoeleka ni shilingi 8,000, umeona, 10,000, 9,000, 15,000. Yani huko ni hatari.
Maanake ni ongezeko la 100% zaidi.
Hatari. Kwa hivyo yani kidogo ili haijakaa vizuri, na nafikiri yawezekana ndio kwenye mabasi makubwa utaratibu labda ulikuwa unaeleweka, lakini kwa vijijini yani watu wanatumia hicho kigezo.
Yeah.
Hakuna nauli ya chini ya shilingi 4,000.
I say.
Kwa hivyo kidogo ni hatari. Nikaona hii tuizungumze kidogo, pengine LATRA za mikoa zione zinasaidiaje, wananchi walioko vijijini watusaidie.
Wanatusikiliza sasa hivi.
Hiyo ni story ya tatu. Tuende kwenye story ya pili.
Story namba 2 leo.
Story nambari 2 ni story ambayo imenitafakarisha kidogo, na ni story ambayo pia nao itafakari. Inasema hivi, story hii inatokea gazeti la Nipashe pia ukurasa wake wa 7, inasema wenye vitochi kutoa maoni dira ya taifa 2050. Wenye vitochi, simu za vitochi, simu za vitochi.
Simu za vitochi. Kwa hiyo kuna USSD namba imetangazwa.
Kwa na wao watatoa maoni. Watatoa maoni jinsi ya ku Unaelewa? Wewe una simu ya kitochi?
Hapana.
Hauna eh? Ni vitochi na yenyewe tutakuwa
Kuna namna pia.
wanatoa maoni. Na hii ndio wengi kabisa.
Na hao unajua ndio wengi ujue.
Kwa hivyo na hii ni kuhusiana na dira ya maendeleo ya mwaka 2050, dira ya taifa.
Ya maendeleo.
Taifa liweje 2050. Na maana yake tunazungumzia miaka 25 kutoka hivi sasa.
Of course.
Kila mmoja hapa alipo aongeze miaka 25 kutoka sasa.
Yeah.
Wengine hawapo, kwa kudra za Mwenyezi Mungu tutakuwepo. Ila wengine
Inshallah.
Inshallah.
kama namuona DJ Ray Pro akiwa anasema wajukuu zangu, enzi za ujana wangu nilikuwa nakunguta mangoma Komando Kipenzi.
Inshallah.
Of course tumuombe Mungu tuwepo. Unajua bora uwepo hata ukiwa mzee kuliko usiwepo, maana siku hizi unaweza kukuta kaburi ishapita barabara.
Yeah, of course. Of course, yeah.
Story nambari 1 ni story ambayo inahusu vijana na imeandikwa kutokea kwenye gazeti la Habari Leo, ikimnukuu mstaafu mmoja ambaye of course aliwahi kutumia fursa vizuri. Anna Tibaijuka asema vijana jipangeni kiakili mpate maendeleo. Anna Tibaijuka asema vijana jipangeni kiakili mpate maendeleo. Siniulize kwa nini story hii nimeileta. Nimeileta kwa sababu kipindi chetu kwanza ni cha vijana.
Of course, of course.
Si ndio?
Na tunashukuru sana pia kutuletea hiyo story.
Lakini pia ni station ya vijana. Lakini Tibaijuka yeye anasema vijana jipangeni kiakili mpate maendeleo.
Maendeleo.
Unajua maisha sasa hivi kweli, maisha sasa hivi ni kuchanganya akili.
Of course. Yeah.
Kujichanga vizuri.
Kabisa.
Na rafiki yangu Mchina huwa yeye anatumia msemo mmoja, anasema zungusha akili. Zungusha akili.
Akili.
Kama akili haizunguki, weka nini au paka grease.
Ili vyuma vilainike.
Yani kama akili ukaizunguki kichwani, basi tumia grease ili akili izunguke.
Yeah.
Kwa hivyo vijana, maisha sasa hivi, kama unaona mtu ametoka hivi, alizungusha akili.
Yeah, kabisa.
Nikajua unataka umnukuu rafiki yako Mchina kwa Kichina alivyokuambia.
Kabisa.
Naweza sema nitachekesha tu. Sababu hata nikisema hutaniamini. Utaniamini kama najua Kichina?
Hapana.
Lakini najua.